Msanii wa kizazi kipya Chino Kid ama Chino Wanaman leo anasherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, lakini pia akiwa na wakati mzuri kwa kuwa sasa hivi anasherehekea akiwa amekwisha kujipata kama alivyokwisha kusema yeye, na mara nyingi na kwenye interview nyingi amekwisha kusema yeye sasa hivi amejipata tofauti na awali. Kwa hiyo mwaka huu kwake umekuwa ni wa kipekee kwa sababu pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa ametoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Chino Kid kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameshare na video akiwa na Nay wa Mitego, lakini pia hiyo video ilikuwa ina ujumbe chini ambao unasomeka hivi: Happy birthday to me. Leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kiukweli namshukuru Mungu sana kufikisha miaka 30. Kwanza pili na furaha kuweza kupewa nafasi ya uhai mpaka wakati huu, maana kuna mengi sana nimeyapitia yametokea kwenye maisha yangu na nyinyi mkiwa mashahidi. Niliweza kupata ajali mbaya sana nikiwa nimekaa seti ya mbele na ile moment ipo mpaka leo kwenye kichwa changu, na sijui nimemtendea kipi kizuri zaidi Mungu wangu kiasi cha kuokoa maisha yangu na kunilinda kwenye matatizo mengi sana. Sijui kwa sababu napenda watu, sina roho ya choyo, sina roho ya kisasi, sijui kukasirika kwa sababu ya roho yangu iliyojaa upendo, huruma kupita kiasi na kuweza kusamehe kwa kila ninachofanyiwa na watu. 9 10. Asante sana Mungu wangu kwa sababu wewe ndio ulioniumba na kuamuru nije duniani kwa njia ya umaskini. So kuna watu wanaona sistahili kuwa hapa kwa sababu ya njaa zangu na hasira za kuendelea kupambana na kupambania maisha yangu. Kuna wengine nao wamegeuka mamluki na kusahau wema wangu zaidi. Vibaya vya kutengenezwa vinasambaa zaidi kuliko mema ninayoyafanya. Asante, nimeyapokea yote kwa sababu wewe ndio uliyenifanya niwe hapa leo, na sisi ndio watoto wa kitaa. Tumeshazoea changamoto lakini bado tuna force, na kuzaliwa maskini sio sababu na wewe ufe maskini. Tuendelee kuforce wanaume. Akatagi pale Brand New Joint mwaka huu 2025, alafu akashukuru Mungu. Hivyo ndivyo alivyomaliza Chino Kid katika ile posti yake. Ile posti yake lakini pia inaelezea wimbo wake ambao wametoa na Nay wa Mitego, ukionyesha namna ambavyo watoto wa kimaskini wanatakiwa kupambana, wanatakiwa kuforce mitikati, sio kwamba wakizaliwa maskini wanaweza kuwa maskini. Lakini pia Chino Kid ameonyesha kuendelea kuonyesha kile ambacho bado anacho moyoni mwake na kukitoa, huku akisema watu wengi wanatamani yeye ashuke na hawatamani kuwa pale alipo kwa sababu ya umaskini wake. Lakini pia wengine wanatamani kumshusha na yeye amewaita watu hao mamluki. Kwa hiyo ameendelea kukitoa kile ambacho kipo moyoni mwake katika siku yake ya leo ya kuzaliwa, kuonyesha kwamba yeye hatoweza kushuka na ataendelea kupambana kwa sababu ndicho kilichomleta na hatamani kufa maskini kwa sababu alizaliwa maskini. Hiyo ni historia fupi ya Chino Kid kwamba hata awali alipoulizwa alisema yeye alishawahi kuwa mwizi. Kwa hiyo ana story ndefu ya upambanaji wake.